Well, najua watu wengi siku ya jana Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024 wengi walikuwa wakisubiria tukio la kupatwa kwa jua, na asubuhi tu watu walikuwa wameamka na stori hizo Tanzania, na mimi ni shahidi, watu wengi walikuwa wakiniambia leo najua kwamba leo jua linapatwa, so tutakuwa tunagiza baadaye. Wengi walikuwa wakitegemea hicho kitu, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hakijatokea kwa upande wa Afrika, na waliobahatika kuweza kuona tukio hilo ni kutokea kule nchini Marekani, lakini pia Canada pamoja na nchi ya Mexico. So hao ndio waliweza kubahatika kuweza kuona tukio la jua kupatwa. So hichi ni kitu ambacho kinatokea kwa nadra sana kwa miaka mingi, pale jua linapofunikwa na mwezi. So mwezi unakuwa unapita pale katikati ya jua, inafanya jua liache kutoa mwanga, lifunikwe. So duniani tunakuwa na giza kidogo, baada ya inatengeneza giza kwa dakika fulani, kama unavyoona kwenye videos hapo. Waliobahatika kuweza kushuhudia hivyo siku ya leo waliweza kushuhudia giza kwa dakika kadhaa. Yes, na viwanja vilijaa, watu walikuwa wamekaa na madarubini yao kuweza kutazama the way jua linafunikwa na mwezi, kitendo ambacho by the way ni cha kushangaza sana. So wewe kama unajiuliza kwa nini haujaweza kuona hicho kitendo Afrika, ni kwamba hakijatokea. Waliobahatika ni hao watu wa Marekani, Mexico pamoja na pale Canada. So tusubirie sisi pia msimu wetu ukifika tutaweza kushuhudia at least tuone mwezi unavyofunika jua na kitendo cha giza kutokea. So ni miaka mingi sana hakijaweza kutokea katika nchi zetu, lakini maybe tutaweza kushuhudia pia. Na hii ilikuwa ni live by the way. NASA, shirika la anga kutokea nchini Marekani, lilikuwa limeonyesha live kabisa kitendo ambacho mwezi ulikuwa ukienda kulifunika jua na mambo yalikuwa kama hivyo, lakini baadhi ya clips pia zimeweza kusambaa mitandaoni zikionyesha wataalamu wenyewe wanasema total solar eclipse. So hicho ni kitu ambacho nitaka nikufahamishe kabla siku haijaisha, lakini pia kitu kingine nilichotaka kufahamisha ni kwamba sasa hivi unaweza ukafanya manunuzi kupitia simu yako kupitia application ya Tunda App. Inapatikana kupitia Apple Store na Play Store. Cha kufanya wewe ni kuweza kudownload na kujisajili pale kwa namba yako na kutumia kodi, unajiunga easy kama unajiunga WhatsApp, alafu kunaanza kuona bidhaa zaidi ya 1000 ambazo zinapatikana kwenye Tunda App, na hizi zinazopatikana kwenye Tunda App unaweza ukazi order ukaletewa nyumbani na ukalipia. So bidhaa yoyote ambayo unahitaji wewe, kuanzia kwenye nguo, lakini pia vifaa vya electronics na vifaa vya urembo na vitu vingi ambavyo wewe kama binadamu unavihitaji unapata kwa bei nafuu kabisa kupitia application ya Tunda App na unaletewa mpaka nyumbani. Easy as that. Na by the way niseme sorry kwa wale waliokuwa wakisubiri total solar eclipse na haijatokea kwetu. Mimi naitwa Lil CK.